Hujatangaza utagombea. Sasa hili nisikilizeni kwa makini. Mimi sijasema nagombea. Simsubiri tu muda useme. Shida iko wapi sasa? Ingekuwa mimi kutokusema kwangu nimemzuia mtu yeyote asiseme, hilo jambo jingine. Vitu vingine vinapikwa ndani jamani, viacheni vipikwe viive. Haya, wengine wanasema Mbowe umekaa sana tu mane years, miaka 20. Ni hivi. Miaka 20 ya kukomaa. Hebu wewe jaribu kukomaa kwa miaka 20, fanya kazi yangu uone ngoma yako itakavyokuwa. Mwingine analinganisha na kwambia hata Nyerere aling'atuka. Nyerere alikuwa mtumishi wa umma, rais wa nchi, analipwa mshahara, analipwa marupurupu, hafungwi, hashtakiwi, hanyang'anywi mali, anatukuzwa, anaishi kwenye nyumba za umma. Sisi wa Chadema unaotuona hapa wote hawa wanajitolea. Unasema Mbowe ondoka, watakaoniambia Mbowe ondoka ni wanachadema hawa. Watakaoniambia Mbowe gombea ni wanachama hawa na viongozi wangu hawa. Tutaelewana mambo yetu ya ndani yanawahusu nini? Mimi nashangaa tu mitandaoni huko. Watu wako nje wanasema pilipili usizokula za kuwashia nini? Sasa hebu tuachieni Chadema yetu, tutaipanga kwa kadiri tunavyopenda ndani ya Chadema. Na ni hivi jamani, katiba yetu ya chama haimlimiti mtu yoyote kugombea nafasi. Watakaoamua ugombea ama usigombei ni viongozi wenzako na wanachama wenzako kwa maelewano. Kuna watu wanatamani usiku na mchana waone Chadema tunagombana, tunang'oana meno, tunapigana vichwa. Hivi nimekaa na Lissu hapo, kuna watu hivi wamekaa hivi wawili kweli? Mtasubiri sana. Kwa hiyo mambo ya mimi kugombea ama kutokugombea sio issue. Issue tunajenga nyumba moja. Tunabebaje fito zetu kwenda kwenye malengo yetu. Na mnafikiri chama hiki ni cha viongozi hawa? Hiki chama leo ni chama cha wananchi. Kuna wanachama na Watanzania wengine ambao sio wanachama wanakiangalia Chadema kama chama kilichosimama kikuu cha upinzani. Hii ni sauti ya umma wa Tanzania. Tunategemea mtu yeyote mwenye busara na akili timamu ataiombea neema Chadema wakati wowote, wala sio kumwangalia Mbowe wala kumwangalia Lissu. Angeiona Chadema kama chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania. Sasa ndugu waandishi wa habari, msiingie katika vita hiyo ambayo haina dereva ya kugombanisha Chadema. Chadema tunaelewana vizuri na safari yetu tutafika salama salimini, wa baridi. Ndugu yangu YTV amezungumza mambo yale yale, tamko la leo halina tofauti, ushawishi wenu mnapungua, matamko yatekelezeki. Sasa ushawishi unapungua kwa gharama na kwa maumivu ya nani? Si ya wote jamani. Hakuna cha ushawishi kupungua. Chama kilichokosa ushawishi hakiwezi kusimamia chaguzi ndani ya nchi kwa chini ya miaka miwili, kikaweka mifumo kuanzia vitongoji na vijiji mpaka kikafika taifa. Nimesema awali, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sijui ni tathmini gani unayofanya kuona ushawishi wetu unaopungua. Tunaita maandamano ya watu wetu waliouawa, waliopigwa risasi, waliotekwa. Mambo ya kweli. Polisi wanatanda Dar es Salaam nzima na mabomu na kila aina ya silaha. Wananchi wasipotokeza unasema ni Chadema mmefeli. Hivi ni Chadema tumefeli ama ni vyombo vya dola vimefeli kwa kuingiza dola barabarani kuwaumiza raia wao wanaodai haki zao? Sasa sisi tunafanya kazi ya utume, wala tutegemei shukrani, na lawama ni sehemu ya kutuimarisha. Namna mnavyozidi kutulaumu sisi ndio tunajipanga tumalize biashara hii, tukae ndani ya vikao, tukae mkao wa kwenda mbele kufanya kazi ya siasa. Sisi hatutapoa wala hatutaboa, tutaendelea kupambana. Ndugu yangu wa Klaus, mwaka 2000 ilikuwa Njombe. Mimi naongea na spika moja, wewe Mungu bwana. Mwaka 2000, miaka 24 iliyopita, Hapo mapema bosi, mimi nilianza kabla. Hii ngoma nimeipiga miaka 33 non-stop. Na sina mpango kabisa wa kuacha ngoma hii. Yaani hii ngoma napigana nayo. Na kwa kusema mimi nitapigana, haina maana wenzangu nao wasipigane. Tunapigana wote. Hatutaki biashara ya kustaafu siasa wakati maonevu, wakati makandamizi, wakati utapeli katika siasa za nchi yetu unaendelea. Tunapumzikaje? Tutapambana mpaka siku ya kuingia kaburini, bila kujali wewe ni mwenyekiti ama wewe ni katibu ama wewe ni mbunge. Lakini kazi ya kudai haki katika taifa letu haipaswi kuwa temporary. Hii ni permanent feature. Unaniambia nikastaafu, tunayowapigania yametimia. Hivi tungekuwa tunalipwa kodi na wananchi mngesemaje? Hivi watu wote hawa wanajitolea. Wamekuja hapa wanajitolea, sio wa serikali hawa. Wangekuwa CCM wanalipwa posho. Lakini watu wetu wote hawa wanafanya kazi kwa kujitolea, kwa mapenzi mema ya nchi. Mnawaambia wastaafu kwa sababu mnaona fulani amechoka. Ya mimi Mbowe nimechoka. Hebu muangalieni Rais Trump ana miaka mingapi na Mbowe na miaka mingapi? Hebu tafuta marais wazee huku duniani alafu useme na wewe Mbowe ni mzee sana. Mimi mzee wapi bwana? Sana sana ukiniona mzee sawa bwana, lakini tunaweza tukakutana mtaani vile vile tukasalimiana.